Naam, kina dada wa timu ya taifa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Starlets wanajiandaa kuchuana na jirani zao Tanzania katika mchuano wa kufuzu kombe la dunia. Tuwasikia maandalizi yakoje? Kocha Jacqueline Juma alizindua kikosi cha wachezaji 32, kikosi ambacho bila shaka ataki punguza baadhi ya wachezaji kufika 20 angalau kuweza kudhibiti kikosi barabara, lakini wanajiandaa, ni kikosi ambacho kinajiandaa kuchuana na Watanzania katika mchuano huo wa kufuzu. Tusikie basi kocha na wachezaji wanazungumziaje maandalizi haya, ikizingatiwa kwamba timu bado ni kubwa, wachezaji 32 ni wachezaji wengi sana kuwadhibiti katika kikosi kimoja.
Preparation imekuwa poa, naona kila session na improve, na pia department yangu ka goalkeepers tuna improve. Coach anatupush kila time, anatukumbusha that task yenye tuko nayo haitakuwa rahisi, so ni sisi tujipush na to believe in ourselves, to believe kwa ile kenye amekuwa akitufunza na to implement kwa uwanja positively. Yeah, so for me na feel preparation yangu iko sawa na niko ready ku face the task. Yes, tunajua si wa rahisi, si eti game itakuwa hivyo rahisi venye wengi wanadhani. Ni opponents wenye wanajua kenye wanataka, wako psyched up pia wao, na according to us tuna believe that tunaweza because the same technical bench yenye tuko nayo inazidi kutupush, inazidi kutupatia motivation na wanatukumbusha kila time that haiendi kuwa rahisi, so tunaiweka kwa mind that haiendi kuwa rahisi, that's why tunajipush kwa uwanja, so tunajua the opponents wenye tunaenda kuface. Yeah.
Actually kwa hii camp tulikuwa na 4 days, tulikuwa na two groups of players 30 30. So tulikuwa na new players wenye tulikuwa tunataka kuona. Of course time ilikuwa limited, but these 2 days tumeweza kupata at least 30 players wenye tunataka kupush to the very end. Of course some of them bado wana battle fitness, some of them of course the four components of football, but yeah, tutapush and work on them tuone what they'll give us. We have to work on the four components of football, which are technical, tactical, physical na mental of course. So hakuna yenye inaacha ingine. So the four of them has to play a very big role. So lazima tuwakie the four of them so that to get a complete team, a complete players who is ready to compete. Tanzania is a good side. They are very experienced players. Some of them are featured in the national team, some of them in the under 20, some of them in the under 17. So it's not a team that we are going to underrate, but we are working as well to get a positive results.